Familia moja kutoka eneo la Nairobi Ndogo Isebania katika kaunti ya Migori inataka haki baada ya ndugu yao aliyekamatwa kutokana na mzozo wa kifamilia kufariki dunia katika hali tata akiwa mkononi mwa polisi. Familia hiyo inapinga madai ya Alan Kamau mwenye umri wa miaka 41 kujiua. Saa moja baada ya kumpigia simu ya kuomba msaada kwa mamake, waliopokea taarifa kuwa amefariki. Frido Kachi na taarifa hiyo kwa kina.
Majonzi na simanzi imetanda nyumbani kwa Alan Kamau anayedaiwa kuwa alifariki akiwa mikononi mwa polisi Ijumaa. Familia yake inasema kuwa maafisa kutoka kituo cha polisi cha Komwamu Kuria Magharibi walimkamata baada ya shangazi yake kumshutumu kwa kukata miti yenye thamani ya shilingi 30,000.
Nikamwambia hapo na hapo sina pesa. Kwa hivyo Koplo akaniambia anamhamisha kutoka pale post amlete station Isebania abukiwe na Friday apelekwe mahakamani.
Siku iliyofuata mamake alisubiri kufahamishwa kuwa mwanawe amefikishwa mahakamani. Kile kilimsubiria ni kusikia sauti ya mwanawe akiomba msaada.
Mimi nilisikia sauti tu akimwambia ongea na mama yako. Nikasikia akiniambia kwa uchungu, mama naomba uniokoe.
Kadri muda ulivyosonga, aliamrishwa kulipa pesa au kujutia baadaye.
Kama dakika 30 zilizopita nikasikia Koplo ananitafuta, akaja mpaka dukani kwangu, akanichukua na gari ya polisi, akanipeleka kituo cha Isebania, akarudi akanitoa akanipeleka kwa DCI. Hapo ndipo waliniambia mtoto wangu amejitia kitanzi.
Familia hiyo inatupilia mbali madai ya polisi kuwa mpendwa wao alijitia kitanzi.
Hawakuruhusu nione mtoto wangu amejitia kitanzi wapi, wala mwanafamilia, wala jirani, wala rafiki. Hakuna mtu aliyeshuhudia.
Kifo hiki kimezua ghadhabu kwa wakazi ambao sasa wanataka uchunguzi huru ufanywe.
Haiwezekani vijana wadogo wa umri kupelekwa na kuuawa seli na serikali.
Mimi naomba serikali kwa haki itende haki kwa huyu mtoto.
Frida Okachi, NTV.